Habari za siku hii ya leo, ikiwa ni asubuhi njema kwelikweli ya Oktoba 25, 2025, Ijumaa adhimu kwelikweli. Nakutana hapa kwa ajili ya kupeana taratibu kama ilivyokuwa ada, kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye kurasa za magazeti ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa linasema kocha afichua siri tatu za Diarra. Ni siri zipi ambazo Diarra anazo ambazo kocha amezifichua? Basi nenda kasome ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema Alphonse Modesti alivyoungua ndotoni usiku. Ni habari ya kusikitisha, lakini pia unaweza kuipata kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema Dar City kazi ipo nusu fainali BDL. Dar City hii ni timu ya mpira wa kikapu ambayo inashiriki ligi ya BDL, ligi ya basketball ambayo inafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Lakini habari nyingine nasema Fadlu asema anashusha vyuma hivi, hapania kusuka ukuta mgumu Simba miaka 11 Shabalala gumzo. Huyo ni kocha wa boli Fadlu Davids amesema anataka kushusha vyuma vingine kwa ajili ya kujenga ukuta pale katikati, akitaka kuwaongezea nguvu Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazaki Hamza, Chamou Karaboue na wengineo ambao wapo pale center backs wa Simba. Lakini habari nyingine nasema Yamal aitumia salamu Real Madrid. Ni salamu gani ambazo Yamal amewatumia? Basi nenda kasome gazeti hili la Mwanaspoti upate kujua ni habari gani au salamu gani ambayo Yamal amewatumia kinda huyu wa Barcelona. Lakini ligi kuu leo Ijumaa, Azam FC dhidi ya Ken Gold majira ya saa 1 kamili za usiku, Azam Complex Chamazi. Utapata kushuhudia mchezo huu kwa kina kweli kweli, ujue ni kitu gani ambacho Azam atakwenda kukifanya leo dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambaye alionekana kumpa tabu kweli kweli Yanga kwa kumfunga bao 1-0 huku akikaba sana. Je, leo pia atakuja kumkaba sana Azam FC? Basi saa 1 kamili Azam Complex Chamazi pale utakwenda kushuhudia mchezo huo kwa kina kweli kweli. Lakini gazeti la Majira lenye limeandika Yanga yafikisha michezo 22 bila kupoteza nafasi ya pili. Kocha Gamondi amwagia pongezi wachezaji wake licha ya kucheza mechi mbili ngumu. Klabu ya Yanga na mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC wameendelea kulitawala soka la Tanzania na Afrika kwa kufikisha michezo 22 bila kupoteza mchezo katika mashindano yote ambayo timu hiyo imefanikiwa kushiriki, ikiwemo hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema ubora wa wachezaji wake walioko katika kikosi chake ndio wamekuwa chachu ya timu yake kuendelea kupata ushindi mfululizo katika mashindano mbalimbali wanayoshiriki. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam Oktoba 22 ulifanya Yanga kutimiza michezo 22 bila kufungwa katika mashindano yote waliocheza. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kweli kweli. Hilo ni gazeti la Majira, lakini gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Simba Sports Club Namungo kazini bara. Kocha Fadlu atamba ushindi upo, lakini awataka mashabiki wafanyaje? Basi nenda kasome kwa kina kweli kweli, lakini mimi nitakuelezea kwa kifupi. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Fadlu alisema wachezaji wake wako tayari kuwakabili wapinzani wao na anafurahishwa na viwango vya nyota wake kuelekea mchezo huo. Fadlu alisema kikosi chake kinaendelea kuimarika kutoka mchezo mmoja hadi mwingine, na amewataka mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuwa wavumilivu kwa sababu muda si mrefu wataipata timu wanayoitaka. Kocha huyo alisema kuwa tangu ameanza kuifundisha timu hiyo anaona mabadiliko makubwa akilinganisha na wakati anaipokea. Aliongeza kuwa kuelekea mchezo wa leo hatarajii kuona mechi rahisi, lakini ushindi waliopata dhidi ya Prisons umeongeza hali ya juu ya kujiamini na hamasa ya kuwavaa Namungo. Namna hiyo kocha Fadlu Davids akiweza kufunguka kwa kina kwelikweli. Lakini habari nyingine akisema Gamondi ahidi ushindi kesho Yanga pale pale. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema anataka kuona wanaendelea na kasi ya ushindi watakapoivaa Coastal Union Agosti wa Kaya katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Hata hivyo, amesema atatambulisha mfumo tofauti kwa sababu ya aina ya uwanja atakaocheza katika mechi hiyo ya kesho. Gamondi raia wa Argentina amesema kikosi chake kwa sasa kimeanza kurejea katika kiwango ambacho anahitaji, ingawa si kwa asilimia zote, huku baadhi ya wachezaji wake waliokuwa kwenye vikosi vya timu za taifa wakipata muda wa kupumzika. Nikimnukuu anasema, nadhani wachezaji wangu wamepata mapumziko kidogo, tunakwenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu, tunatarajia kupata ushindi ingawa si mwepesi. Coastal Union ni timu ambayo huwa inatupa tabu kidogo, na kumbuka msimu uliopita tuliwafunga bao 1-0 katika kila mzunguko, kwa maana hiyo hautakuwa mchezo mwepesi, mwisho wa kunukuu, alisema Gamondi. Namna hiyo mchezo sio mwepesi mwepesi. Lakini habari nyingine anasema bao la Haaland si la kawaida. Ukurasa wa 21 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli gazeti hili la Nipashe, ujue ni kwa nini bao la Haaland sio la kawaida. Je, ni lile bao kama la kisigino ama ni bao lipi? Basi nenda kasome gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Mwanahabari lenye limeandika Ateba atabiriwa makubwa dhidi ya Namungo leo. Huyo ni striker mpya Ateba Leonel Christian, yani majina yake mawili ya kwanza ni majina makubwa kwelikweli. Leonel Christian Ateba ametabiriwa makubwa dhidi ya Namungo leo. Je, atafanya nini? Basi tusubiri muda utakapofika Simba dhidi ya Namungo tuone mambo yatakwenda kwa namna gani. Lakini habari nyingine anasema Simba Yanga zawania tuzo klabu bora Afrika. Wakiweza kuwa na klabu mbalimbali kama National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Simba, Yanga, lakini pia Esperance de Tunis na klabu zingine nyingi kweli kweli, wakiweza kuwania nazo hapo tuzo ya Club of the Year kwa upande wa wanaume. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine anasema Real Madrid kumpa mkataba beki wa Liver.
Real Madrid anapanga kumpa beki wa Liverpool na England Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 kandarasi ya kati ya euro milioni 14 mpaka 15 kwa mwaka hadi msimu wa 2029-30. Namna hiyo watu wanataka kumngoa pale wamlete Real Madrid aje kuongeza nguvu. Hii sasa itakuwa ni timu ya maroboti. Sio watu, ni maroboti. Lakini habari nyingine nasema Man City kumnunua Victor Gyökeres. Klabu ya Manchester City wanatazama kumnunua mshambuliaji wa Sporting na Uswizi Victor Gyökeres mwenye umri wa miaka 26 kama mbadala wa muda mrefu wa Erling Haaland. Namna hiyo watu wakipanga kuongeza nguvu kweli kweli, endapo Erling Haaland akiondoka basi Victor Gyökeres atakuja kuchukua nafasi yake, wakiona ana kitu ambacho wanakipata kwa Haaland kwa sasa. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa wa michezo lenyewe limeandika Mwambusi mikononi mwa Yanga kesho. Kikosi cha Yanga kimewasili Arusha kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu kati yake na Coastal Union ya Tanga inayofundishwa na kocha Juma Mwambusi utakaofanyika kesho. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha na Yanga imetua na kikosi kamili. Kocha Miguel Gamondi amesema ametua na kikosi kamili huku akihitaji kushinda na kuondoka na alama tatu pamoja na Coastal kuwa na kocha mzuri Mwambusi. Nikimnukuu Gamondi amesema kuwa kwa sasa ligi ni ngumu na kila kocha na wachezaji wanazitazama alama tatu, hivyo tumekuja Arusha kwa lengo moja tu, kuchukua alama tatu licha ya wapinzani wetu kuwa na kocha bora, mwisho wa kunukuu. Naye kocha Mwambusi wa Coastal Union kesho atakuwa na kibarua cha kwanza tangu ajiunge na timu hiyo dhidi ya waajiri wake wa zamani Young Africans. Mwambusi atataka kuweka rekodi ya kuwafunga waajiri wake wa zamani Yanga kama alivyofanya akiwa na Ihefu. Mwambusi alisema timu yake itaingia uwanjani huku akiwa anaiheshimu Yanga na wachezaji wake wanalijua hilo. Alisema pamoja na kuwa mechi hiyo ni mechi yake ya kwanza kuiongoza Coastal katika ligi kuu, ana imani mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mwambusi hayo. Lakini habari nyingine anasema Simba uso kwa uso na Mgunda. Muda mfupi baada ya kuachana na Simba akiwa kama kocha wa Simba Queens, kocha Juma Ramadhani Mgunda leo anakutana na waajiri wake wa zamani akiwa kama kocha wa Namungo. Mgunda leo anatarajia kukiongoza kikosi cha Namungo katika mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni. Mgunda amejiunga na Namungo kuchukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera aliyepangiwa majukumu mengine katika kikosi hicho. Kocha huyo aliyeachana na Simba hivi karibuni atajaribu kutumia uwezo wake kuhakikisha kuwa anatoka na ushindi. Hata hivyo, kocha huyo alisema pamoja na ugeni wake, lakini anaamini mchezo utakuwa mzuri na hautakuwa rahisi. Kwa upande wake, kocha wa Simba Fadlu Davids anahitaji kushinda kama alivyoahidiwa na wachezaji wake. Alisema wachezaji wake wameahidi ushindi kwa kila mechi baada ya kupoteza mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans, mambo yakiweza kuwa mazito kwelikweli. Lakini habari nyingine nasema Lipagila asema somo la nishati safi linahitajika Morogoro, ukurasa 14. Tuisoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Na ikamata gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa michezo lenyewe limeandika ni mtego Mgunda aanza na Simba Sports Club. Kama tulivyosoma hapo awali, kocha Juma Ramadhani Mgunda leo anaanza dhidi ya waajiri wake wa zamani na atakwenda kujaribu kuwapa mchezo mgumu kweli kweli, kila mtu akizitaka pointi tatu ama moja. Ikumbukwe Namungo leo atakuwa wako ugenini, hivyo hivyo hata pointi moja kwao itakuwa na maana kweli kweli. Lakini Diarra asema tutacheza nusu michuano ya Afrika. Kwa nini Diarra amezungumza hivyo? Basi nataka kasome gazeti la Tanzania Leo upate kujua kwa nini Diarra amesema atacheza nusu michuano ya Afrika. Namna hiyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga yapata mrithi wa Aucho ni nani? Basi nenda kasome gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine anasema Fury Usyk ulingoni Desemba 21. Bondia huyu Tyson Fury anatarajia kudondoka ulingoni Desemba 21 kupigana na Usyk namna hiyo. Lakini habari nyingine anasema Potter akosoa uteuzi wa Tuchel England. Huyu ni Potter akikosoa uteuzi wa Tuchel kuifundisha timu ya taifa ya England namna hiyo. Lakini habari nyingine anasema rais wa Yanga ashinda tuzo ya Ufaransa. Ni tuzo gani ambayo ameshinda? Basi nenda kasome gazeti la Tanzania Leo. Lakini nikachana gazeti hilo, gazeti lingine la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo lenyewe limeandika balozi wa Tanzania nchini Ufaransa alikabidhiwa tuzo kwa niaba ya Engineer Hersi. Ikumbukwe rais wa Young Africans na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika Engineer Hersi Ali Saidi ameshinda tuzo ya mwanamichezo mwenye mchango katika maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika katika hafla ya Nigeria French Sports Awards iliyofanyika juzi jijini Paris, Ufaransa. Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa Ali Mwadini alikabidhiwa tuzo hiyo kwa niaba ya Engineer Hersi Saidi, na katika hafla hiyo Mwadini alielezea furaha yake kwa kutambuliwa kwa juhudi za Engineer Hersi Saidi katika kukuza na kuendeleza mpira wa miguu nchini na barani Afrika. Engineer Hersi ameonyesha uongozi bora katika klabu ya Young Africans akichangia kwa kiasi kikubwa katika mafanikio ya timu hiyo na kukuza vipaji vya wachezaji, na tuzo hii ni uthibitisho wa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya michezo na ushirikiano wa kimataifa. Ukurasa 11 utaipata habari kwa kina kwelikweli. Lakini habari nyingine nasema Mgunda aanza kibarua kipya dhidi ya waajiri wake wa zamani kama tulivyosema hapo awali. Kikosi cha Namungo kinachonolewa na kocha Juma Ramadhani Mgunda leo kitakuwa ugenini dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa kwanza mgumu kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda, na kama vile ilivyokuwa mchezo wa kwanza mgumu kwa Juma Mwambusi dhidi ya Young Africans, makocha wote wakiwa na vikosi vipya. Lakini habari nyingine nasema Liverpool yaonyesha kuhitaji matokeo kila mechi, ukurasa 14 tulisoma habari hiyo kwa kina kwelikweli gazeti hili la Taifa Tanzania. Ni kwa nini wameamua kufanya hivyo? Basi nenda kasome. Lakini habari nyingine nasema hizi hapa takwimu za kutisha za mdaka mishale wa Yanga Sports Club, huyo ni Djigui Diarra. Takwimu zake zinatisha kwelikweli. Lakini ukiachana na gazeti hilo, gazeti la Wamachinga lenye ukurasa wa nyuma limeandika Yanga Sports Club hatua Arusha kuwavaa Coastal Union. Ikumbukwe kikosi cha Kimewasili Arusha tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu kati yake na Coastal Union ya Tanga utakaofanyika kesho. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha na Yanga imetua na kikosi kamili. Lakini habari nyingine nasema Namungo Simba vita ya makocha leo, ikiwa ni kocha mpya Juma Ramadhani Mgunda leo itajiuliza kwa Simba katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni. Mgunda ambaye amejiunga kuchukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera aliyepangiwa majukumu mengine. Kocha huyo aliyeachana na Simba hivi karibuni atajaribu kutumia uwezo wake kuhakikisha kuwa anatoka na ushindi namna hiyo, mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Minziro asema Pamba Jiji itakaa sawa. Pamba Jiji itakaa sawa. Huyo ni kocha Fred Felix Minziro akiahidi kuwa licha ya matokeo ya kusuasua ya Pamba, lakini timu itakaa sawa. Niseme sina la ziada, langu jina ni Hamza Seif. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na siku njema, Ijumaa njema.